Sawa. Kitu cha kwanza wa jamaa, huyo mtu ambaye anaitwa Gachagua. Gachagua ni mtu ambaye kule juu anacheza karata zake tu na ule bwana William Samuel Ruto. Wale watu ni wale watu ambao mambo yao yako deep sana. Sasa sisi vile tunauelewa, yani unakuta kitu kama hizi miaka 5 hizi za kwanza kuisha ni ngumu sana kuisha, mpaka inabidi wanaanza kutumia mtu kama governor wa hapa Mombasa, wanampea pesa kuja agawe kwa hawa vijana. Akishakuja sasa analeta Gachagua. Gachagua anakuja anaambia, sasa mnaona huyu Ruto anapea watu pesa ya bure, anaipa pesa kwa serikali, mnatoa loni nini? Hizi pesa za hizi za biashara hizi zinaitwaje? Hizi pesa hizi za ushuru. Sasa unakuta Gachagua anatumiwa na Uhuru Kenyatta nani na William Samuel Ruto, anakuja anasimama hapa anatuita, anaanza kutuliza, unaona hii pesa ambayo huyu mtu anapea watu kukuja kuharibia huku. Alafu baadaye huyo Ruto tena anakuja baadaye kusema kuwa sasa iko shida wapi? Iko shida wapi watu wakipata pesa? Yaani mchezo tu wa kutuchezea. Huyo Gachagua kwenda kule juu, hiyo sio issue na hiyo sio kitu yenye inatuhusu sisi. Sisi tunataka maendeleo ya huku. Wacha aende afanye mambo yake kwa marafiki, aende afanye sijui nini, lakini sisi hapa kwanza ang'ang'ane na sisi na awachane na drama, angalau pia sisi hawa watu wa chini tupate kwenda juu. Na kama hawana haja na kwenda juu, basi sisi tunaendelea kusubiria kwenda mbinguni ama kuenda jela, na wengine wenye wamekufa hiyo tayari tumeona. Hata jela tumeona, ni sijui ni mbinguni tu, mbinguni ni wapi? Si ni kukufa? Basi amekufa na tumeona, na jela tumeona, na hii ingine ya kuama watu wa bado wanakata matiketi. Sasa sisi wakulima wadogo tutakata tiketi ya ndege ama tutaenda kwa miguu? Hiyo tu labda mheshimiwa ndo Kenya wajaribu kutuangalia kidogo.
Narudi upande wa dialogue. Kwa dialogue mimi naona kama ni kitu chenye ambacho hakiwezekani. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaitisha dialogue. Anaitisha mtu gani wa mwaka gani? Raila Amolo Odinga anaingia kwa siasa mwaka gani? Shida ya nchi ya Kenya hii, Raila Amolo Odinga anataka kuniambia hajui chenye kinaendelea kwa nchi ya Kenya. Wacha tumfute kando peke yake tu, tukae naye kando. Kando na ile dialogue. Umuulize Raila Amolo Odinga, hii nchi ya Kenya ina shida gani? Atakusimulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa kuniitishia wale watoto wa Gen Z, anataka kukaa na wao kwa dialogue. Sijui ni dialogue aina gani? Sijui ni handlock, sijui ni dialogue gani yenye ambaye yeye anataka. Ama handlock. Sasa mimi simuelewi ni kipi chenye ambacho anataka. Dialogue ya kwanza wamekaa na watoto wa Gen Z akiwa Dr. William Samuel Ruto, rais wangu mtukufu wa nchi ya Kenya. Amekaa na hao watoto wakamuelezea shida zao. Leo hii wanaitisha dialogue, dialogue aina gani? Ya blue, ya green, ya red ama ya purple? Atuelezea anataka dialogue aina gani? Sio chenye yeye anaitisha dialogue. Dialogue achukue yeye mwenyewe mwanzo Raila Amolo Odinga apeleke kwa meza akamwambie Dr. William Samuel Ruto, mimi mwanzo sina kazi kwa nchi ya Kenya. Ruto ampatie kazi State House mwanzo, ampatie amjenge ofisi, tutajua hiyo dialogue wameongea na Mheshimiwa Dr. William Samuel Ruto. Hao watoto sioni kitu kingine chenye hao watoto wanalilia ni kazi hakuna kwa nchi ya Kenya. Cha pili kinachowasumbua ni njaa. Mtu ako na watoto watatu, mtoto mmoja mara amekunya huku, mara mwingine ametokezea huku, amepika mwingine, mwingine hata shuleni hakuenda, mwingine amelala njaa. Ndio maana yake nakwambia watu wenye wanalala nje hawa ndio wenye ambao wanakuja na maandamano. Wana huyu mtu ako na shida, fatizio uangalie hata juzi maji yenyewe ya shilingi 10 hana hata tala. Na kama natanganya nenda Nairobi kwenyewe. Kwani hiyo uwanja wa Kasarani akiweka watu wakae pale ndani siku ya mpira ukija, hao watu wanatoka, kwani kuna makosa gani? Kemu ikiisha wanarudi pale uwanjani, kuna makosa gani? Hiyo bilioni 1 yenye ambao wanachenga ile kanisa, si achukua badala kukaa kwa dialogue, achukue hiyo bilioni 1 apeleke wale watoto, bado ni msaada, amesaidia kwa nchi ya Kenya, awapatie chakula. Tuone kama kutakuwa na maandamano. Kwa mfano kama hapa Mombasa tumekuwa na mtu mwenye ambaye anaitwa Mombasa Cement. Hapa nyuma hakukuwa na mambo ya wizi. Vijana hao wenye ambao wanalala nje hao walikuwa na nyumba kule chini, Kule Changamwe walikuwa wanapelekewa chakula kila wakati. Kulikuwa na mambo ya uzi hapa Mombasa, si ilikuwa imeisha? Kulikuwa na mambo ya maandamano hapa Mombasa, si yalikuwa yameisha? Hata saa hizi anasikia maandamano hapa Mombasa tena? Amuna. Dr. William Samoei Ruto ni mtu mwenye ambaye anaelewa hii njaa imetokana na nani. One, hii shida yenye ambayo iko kwa nchi ya Kenya hii imetoka kwa nani? Namba 2, jinsi wanavyosema kwa dialogue, mimi sioni kama kuna dialogue yenye Dr. William Samoei Ruto haijui. Shida ni kazi, shida ni chakula, shida ni vitu zenye ambazo ameahidia watoto hajatimiza. Ni atimize kimoja tu, awaambie chamanini, nimetimiza hiki na hiki, tuone hao watoto tena kama wataingia barabarani kwenda kufanya maandamano. Ukiwa kama mzazi kwa nyumba, hauwezi ukakosa na mkeo ukasema kwa hiyo nyumba sitaingia. Hauwezi ukakosa na mtoto wako ukasema hiyo nyumba sitaingia. Utaingia kwa nyumba ujue ya kwamba shida ni nini. Saa hizi hawa vijana wanataka kumwona rais atoke juu State House, aje hapa chini aongee na vijana face to face yeye mwenyewe. Yeye ana uwezo wa kufanya kila kitu. Nashindwa anaitisha hawa vijana kuhusu nini? Wameongea na yeye. Raila Amolo Odinga, tafadhali. Wewe umefanya kazi nyingi kwa hii nchi ya Kenya. Mtoto wa 2000 ni mchukuu wako. Hawezi kukuambia chochote. Wewe kaa chini kama mzee mzima. Uende ukakae chini na Dr. William Samoei Ruto mkarekebishe hiyo dialogue, kaeni watu wawili. Mmalize hii shida yenye iko Kenya. Asante mheshimiwa.
Haya, asante sana. Hata mimi pia tukirudi pale kwa hilo swala la kusema kuwa mambo ya dialogue pale kuchukua majenzi 50, wamama 50, wababa 50, alafu tuweke pale mkutano ya kutengeneza hii maneno, hiyo bado ni mambo tu ya drama. Sisi ile mambo, ile kitu ambayo tumefocus yenye tunataka kuzaa ni mambo ya kujaribu kung'oa ule Ruto pale na kuingiza mtu mwingine pale. Hata tukiweka ile mambo ya 50 50, ile mkutano haifai, kwa sababu ni kweli tutadiscuss, alafu finally tutaona ni Gen Z mwenye anafaa, lakini ule Gen Z hakuna kitu ataweza kuendesha hii Kenya. Kwa hivyo tunataka yule mtu ambaye amekomaa tunaweza tukatumia kuendesha hii nchi yetu ya Kenya, ndio angalau tupate kuona some change. Na sisi bado akili zetu ziko pale kwa maandamano tu siku zote. Na hapa Kenya tukijaribu kuangalia vizuri, tunaona kuwa kura sio kitu chenye kinaweka rais kukuwa president wa nchi hii ya Kenya. Hii Kenya tunaangalia, tukijaribu kuangalia sana na macho zetu za kindani kidogo, tunapata kuwa hii Kenya ni kura. Hii Kenya ni maandamano ndio ID, ndio kadi yako ya kupiga kura, maandamano. Siku ile tutaamka hapa Mombasa tukue strong, tuseme kuwa ni kuandamana kutoka asubuhi mpaka jioni, hata Nairobi hivyo hivyo, hata kule Kiambu hivyo hivyo, hata wewe mwandishi wa habari mpaka hakuna ani hauna ani wanaandamana mpaka kwa kijiji chenu pale kwa mlango, yani unarekodi watu hapo kwa mlango kwenu. Hiyo maandamano ndio inatosha kung'oa hule rais, lakini si eti hapa Mombasa na kule Nairobi pekee ndio Kenya. Hiyo bado tu ni tunafanya drama na hatujui siku gani tutakuja kumaliza. Lakini kama ni siku tutakuwa serious na tuandamane kila mahali, mpaka hata wewe mwandishi wa habari una rekodi kwa KDN hapo kwa mlango hapo, hiyo ndio siku ule president atakuwa ametoka. Ndio maana nasema kuwa kura ya Kenya ni maandamano, si mambo. Kwa mfano unaweza kuona Gachagua na ule vile alikuwa ameleta mambo yake ya mambo ya mlima, akaondolewa pale madarakani, wakaweka huyu nani, huyu anaitwa nani huyu, Kindiki. Kindiki, ile mambo kama kweli Kenya wanga tunapiga kura, wangetoa ule Kindiki na watupatie sisi raia tupige kura, lakini walitumia tu wenyewe pale juu wakaingiza ule Kindiki. Hauwezi kuelewa walipiga hiyo kura kivipi. The same thing na hiyo kura ambayo tunangoja 2027, unakuta kuwa wale watu sisi hapa Kenya, yani sisi wa Kenya ni kuchezewa tu akili tu kama sijui vitu aina gani. Wale watu wenyewe ni hizo kura wanapiganga kule juu. Sasa tayari wale wenyewe wanajua nani atakuwa rais 2027. So sisi ni pale tu twende kwa foleni, yani sijui wanatuchezeanga yani aje. So kura ya hii Kenya ni maandamano. Tusipokuweka maandamano, sisi bado tuko tu pale pale na tutaishi tu pale pale. Maskini utabaki kuwa maskini na tajiri atazidi kuwa nani? Kuwa tajiri.
Ni hivyo tu bwana mheshimiwa kuwa.
Asanteni. Nikiongelea mambo ya dialogue, hii Kenya mahali imefikia, hatuhitaji mambo ya dialogue saa hii. Manake Rais Ruto mahali popote yuko saa hii na Raila wake wanajua shida ya Wakenya ni nini, eh? Cost of living iko juu, hiyo ndio wanafaa waangalie. Hiyo si kitu ya kuitia maandamano, no? Jambo lingine, hii maandamano mnasema ati majenzi wanaandamana watoe rais kabla ya muhula wake kufika, hiyo ni ngumu. Tumeangalia zile mataifa ambao watu wametoa rais kabla ya kumaliza kipindi chake, nchi inakuwa in a state of disorder, na hatuwezi kubali hii nchi itumbukie in a state of disorder, eh? Hii amani tunaenjoy saa hii, kutembea itakuwa ngumu iwapo kama rais atakuwa ameondolewa kwa njia ambayo si ya kikatiba. Hatuwezi kubali rais, njia ya kumtoa peke yake ni uchaguzi, watu waende kwa uchaguzi, watoe kura kwa wingi. Na hii dialogue, Raila amekuwa na dialogue mingi tangu kwa marais kama watatu nyuma huko, na hatujaiona matunda ya hii dialogue. Dialogue ni watu kutafutiwa kazi, eh? Na vijana hawana kazi hapa. Sasa vijana wako na hasira, eh? Sasa hii hasira yetu tuko nayo kama vijana, tuelekeze kwa kura ya 2027 na tuchukue kura. Kama hutachukua kura, tutakuwa tunaimba nyimbo moja kila wakati na mambo ya madrama kila wakati, eh? Tunafaa tubadilike saa hii na tuchaguane. Vijana pia wasimame katika hizi vita ambavyo vinahitajika vile tulivyosema hapa awali. Kama tutasimama, itakuwa ni ngumu kutoa hii serikali uongozini, eh. Maandamano, mimi siungi maandamano mkono, manake maandamano yenye tunaona ya amani ni ile ya maandamano ya walimu, ndio hatujaiona mwalimu akiuawa akienda kwa maandamano, daktari hatujaiona, manake ni amani, lakini hii ingine inaingiliwa na wakora, eh? Hii hatuwezi kubaliana watu wauawe pale, eh? Ni watu tu wachukue kura kwa wingi, na hata tukiangalia zile nchi za ng'ambo kama Marekani, ni watu ambao wako civilized, wanaandamana, hautasikia ati mtu ameuawa ama vipi, eh? Lakini hapa Kenya watu wako na njaa, shida ni njaa hapa Kenya, eh? Na hii ndio njia pekee ambayo inaubaki. Miaka 2 tuende kwa uchaguzi. Kuanzia mwaka ujao ni kampeni tayari imeanza. Watu wachukue vitambulisho kwa wingi, kwa wingi kabisa, eh? Ndio tuweze kuondoa hii serikali kama tutakuwa tumeona kazi yake haijaridhisha Mkenya yoyote, eh? Lakini mambo ya dialogue hiyo nakataa kabisa. Hakuna kitu Raila mwenyewe hajui mahali yuko na Ruto. Wanajua shida ya Mkenya, cost of living iko juu, affordable housing watu wanakatwa, eh? Eh? Na hatujaambiwa wewe umejengewa hiyo nyumba wapi, eh? Unaambiwa unajengewa nyumba, hujaambiwa nyumba unajengewa wapi. Hiyo ndio tunakataa, eh? Cost of living iko juu. Tuliona Ruto akiingia uongozini alituambia ati hapa Uganda hapa mafuta iko chini, lakini sasa hii tunaona mafuta iko juu, inazidi kupanda, inatemuka na shilingi 1 inapanda shilingi 9, eh? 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 Sasa hiyo hatuwezi kubaliana vitu kama hiyo. Silaha ambayo tuko nao peke yake ni kupiga kura. Mambo ya maandamano tuachane nayo kabisa, eh? Eh? Asanteni.